Lakini ni mtu ambaye anakupenda.
Nice. Tatizo wewe hujui unachokiongea. Nice kama unavyonijua shoga yako. Nimezoea maisha ya gharama. Nimezoea kuvaa vizuri, kula vizuri, kutumia pesa ni kutumia pesa kwa fujo. Sasa hebu fikiria mimi narudi kwa Juli ghafla tu niachane na sponsor narudi kwa Juli. Nitaishije mimi? Si nitadhalilika?
Mimi nahisi tungetafuta ushahidi wa kutosha. Zendo ukamuoneshe.
Kwa nini sasa? Ushahidi ninao na nisiende kumuonesha. Alafu mimi siwezi kuvumilia kumuona Juli akiendelea kuumia na yule mwanamke. Nitamwambia naye atafanya maamuzi.
Sema yule mwanamke ni mshenzi sana. Ndio maana hata maandiko yanasema wanawake tuishi nao kwa akili.
Umeona? Poa kaka, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa kila nachofanya naona sio sawa.
Kuna kitu nataka nikuulize. Na naomba uniambie ukweli usinifiche, sawa?
Ukweli mimi.
Sawa. Lakini ni kitu gani hicho Meli? Na kwa nini unasisitiza nikwambie ukweli?
Usijali, wewe kuwa na amani tu. Ila kabla ya yote, naomba uniahidi utakuwa mwazi kwangu.
Okay. Mimi kuwa mwazi ni wajibu. We are friend my dear. Kwa hiyo sidhani kama nina chochote cha kukuficha wakati wewe ni rafiki yangu.
Nice. Nice kama kuna kitu anatuficha. Yaani kuna kitu hakipo sawa. Hivi Nice na mwanamume mwingine tofauti na Radhaki?
Come on Meli. Jamani, sasa hilo swali si lilikuwa la kumuuliza Nice mwenyewe akiwa hapa na sio la kuniuliza mimi. Kwa sababu mimi siwezi kujua maisha binafsi ya mtu. Vizuri tumsubiri Nice and then umuulize.
Judy, mimi nimekuuliza na maana kubwa sana. Sio kwamba Nice sijamuona. Mimi nimekuuliza tu nataka nijue, labda kuna kitu pengine unakijua mimi sikijui.
Mary, kwanza kabla sijakujibu naomba na mimi pia nikuulize. Wewe kwa nini unataka kujua kuhusu hili swala?
Sijui ni kwa nini ila yani nimeweza kuwa na hisia mbaya tu juu ya Nice. Yaani nahisi kabisa kuna kitu ananificha. Kabisa yani. Na nina mashaka naye. Hisia zangu zinaniambia kabisa kuna kitu hakipo sawa.
Mary, ni wasiwasi wako tu. Kwa mimi ninavyojua Nice hana mwanaume mwingine tofauti na Lazak. Na kama angekuwa naye, basi sote tungekuwa tushajua.
Sawa, ila majibu yako hayajaniridhisha kabisa yani. Lazima nifanye uchunguzi ili nijue hisia zangu ziko sahihi au zinanidanganya.
Okay, maamuzi ni ya kwako, lakini mimi sioni kama humu ndani kuna kitu ambacho hakiko sawa. Mimi naona kila kitu kipo sawa my dear. Everything is okay. Ni wasiwasi wako tu.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua.
Nadhani leo tunaendelea na somo letu la psychology. Sawa? Hili somo tunalirudia. Nafikiri wiki ya jana tulishalielezea. Kwa hiyo sasa kilichobakia ni utimamu wenu wa akili na swala zima la psychology. Sawa? Labda niulize. Hebu ngoja. Naona wote mna hamu ya kuulizwa, si ndio? Okay, swali langu linasema kwamba what is psychology studies? Mary. Umenisikia? Naomba ujibu. Kwa kuwa ulikuwa uko busy sana na simu, huwezi jua. Thomas.
There are differences of psychological studies, which is mental process, behaviors, emotion, and motivations, and psychological influence.
Very good. Yes. Good. Nadhani tumemuelewa. Hebu tuwe na utimamu basi tunapokuwa darasani. Mary, jitahidi kuwa na utimamu unapokuwa darasani. Sawa. Kipindi tunachoenda nacho sasa hivi ni cha mitihani. Who can explain goals of psychology study? Okay? Nani atanijibu?
Eva.
I'm going to explain a little about the goals of psychology study. First one is describe. Psychology helps in describe our individual feelings in mental and physiological process. Another one is explaining. Psychology helps in explain the causes of individual on how and why we think, feel and act in a certain ways. Thanks.
Labda kuna nyongeza hapo?
Okay. In addition, goals of psychological study. The first one is to predict, whereby psychological studies forecast future behaviors or mental status based on existing knowledge. Also, to change or control, whereby the application of psychological principles help to alleviate mental illness and foster development. Thank you.
Okay. Nafikiri mmemwelewa vizuri. Kwa hiyo kipindi hichi ni cha mitihani. Kwa hiyo kila mtu ajiandae kwa ajili ya mitihani. Sawa?
Yes, sir.
Mary, nifuate ofisini sasa hivi. Sawa?
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Mary, kuna kitu bado sikifahamu kutoka kwako. Sasa hivi umebadilika sana. Ukizingatia mwenendo wako, mahudhurio yako darasani, yaani umekuwa mtu ambaye usioeleweka. Sasa labda nitaka kujua nini tatizo?
Hakuna tatizo lolote mwalimu.
Isipokuwa?
Nilikuwa naumwa.
Sikia Mary, nakujua ulikuwaje huko nyuma. Ulikuwa mtoto mmoja mtiifu na mwelewa, lakini sasa hivi umebadilika kabisa kiasi kwamba nashindwa kuelewa. Naomba uniambie unasumbuliwa na nini?
Mwalimu, mimi kama nilivyokuambia hamna tatizo lolote, ila ni changamoto tu za ujana labda na hizi. Ila ninachotaka kuahidi nitabadilika, kwa sababu hata mimi nimejua ninapokosea, na ulioniambia yote nimeyasikia, nimeyaelewa na nitayafanyia kazi. Kwa hiyo mwalimu, mimi nakuahidi nitabadilika kabisa. Nitakuwa Mary yule wa zamani uliokuwa unamtegemea, aliyekuwa anafanya vizuri darasani, aliyekuwa na performance nzuri, aliyekuwa anasifiwa na kila mwalimu. Nakuahidi nitabadilika sana.
Sikia Mary, wewe ni mtu mzima na unajua unachokifanya. Tambua kwamba hiki unachokipanda leo ndicho utakachokivuna kesho. Sawa? Okay, unaweza kwenda.
Sawa, asante.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida.
Mbona umechelewa sana? Na lecture alikuwa anakuitia nini?
Hamna kitu. Ni mambo tu ya chuo.
Acha utani bana. Yaani ina maana lecturer amekuita kukuambia mambo ya chuo, mambo gani sasa ambayo hutaki kuniambia? Au alikuwa anakutaka kwamba unaogopa kuniambia?
Juli, hamna ambacho nakuficha, ni mambo tu ya chuo. Kwa hiyo yani wewe potezea, wala hamna haja ya kujua.
Kwa mambo ya chuo mimi sitaki kujua. Hivi Mary, mimi ni nani yako? Mbona kama unashindwa kutambua nafasi yako kwangu? Kwa hiyo vitu vyako wewe mimi sipaswi kuvijua, si ndio? Hebu niambie, wewe lecturer alikuwa anakuambia nini?
Juli mpenzi wangu, mbona unapenda kufukunyua mambo lakini? Nimekwambia hamna umuhimu, tuongee mambo yetu. Kwani mpaka ujue jamani? Haina umuhimu, wewe potezea bwana, tuongea kwetu.
Kwa hiyo sasa hivi unanificha, si ndivyo? Mna mpango wenu wewe na lecturer, kwa hiyo hutaki mimi nijue. Ah, swala limeniuma sana hili.
Acha kuwaza vibaya bwana, mimi unanikwaza. Alikuwa tu ananisema kuhusiana na performance yangu. Anasema kwa sasa imeshuka sana tofauti na mara ya kwanza.
Na mimi kila siku waga nakwambia, kwa nini haufiki chuo? Unajua performance yako kushuka ni wewe kutokuhudhuria vipindi. Yaani wewe Mary, sijui umekuwaje. Chuoni umekuwa ni adimu sana. Mtu wa nyumbani, kulala, sijui kufanyaje. Unajua usipokuwa makini utaenda kufeli. Na natakiwa utambue kitu kimoja, kwamba hapa tulipo sisi ndio fainali ya maisha yetu. Ukipachezea tu shauri lako.
Juli, mimi nimeshakuelewa. Alafu jambo hilo tushalizungumza. Mimi nimesema nitabadilika na kuahidi Juli, kwa sababu nishajua makosa yangu, nimejua sehemu gani nilikuwa nakosea. Kwa hiyo sasa hivi nitajirekebisha, nitakuwa nahudhuria vipindi kama kawaida na performance yangu pia itaongezeka. Na kuahidi hilo. Sawa mpenzi wangu?
Mary, kama utafanyia kazi na utabadilika, itakuwa jambo jema sana. Lakini kama utapuuzia haya, shauri lako.
Nitabadilika bwana mpenzi wangu, na kuahidi. Sawa?
Sawa, sina shida. Tuondoke.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo.
Juli, hivi ni nini ambacho kimefanya lecturer aweze kumuita Mary ofisini?
Unajua Thomas, Mary ameitiwa tu swala la matokeo yake, maendeleo yake ya chuo. Performance yake imeshuka sana, imekuwa mbovu kiufupi. Kwa hiyo walikuwa tu wanamsisi kutokana na mabadiliko ambayo yametokea hapo.
Unajua, kwa mabadiliko ya Mary hata kipofu anaweza kuyaona. Kwa hiyo siwezi kushangaa hicho ambacho lecturer ameweza kumuitia ofisini. Unajua Mary sio mtu ambaye sasa anazingatia masomo yake. Muda mwingi haonekani chuo. Unadhani matokeo yake yatakuwa mazuri?
Thomas, hata mimi nimejaribu kumuelezea Mary na nimemuelekeza. Kwa hiyo hata mimi pia nimekuwa nikimuelekeza Mary mara kwa mara kwamba hizi tabia ambazo umezianzisha sasa hivi zitamsababishia kufeli kwa sababu hahudhurii vipindi. Umeona? Lakini pia ukimuuliza ni kwa nini, hana sababu. Kwa hiyo sijui yeye anataka nini kwenye maisha yake.
Unajua Mary ni mpenzi wako. Kwa una kila sababu ya kukaa naye na kuendelea kumshauri ili aweze kubadilika. La sivyo ataharibu kaka.
Thomas, mimi nimeshamshauri sana Mary. Nimemshauri mno. Usije ukadhani kwamba mimi napenda the way ambavyo yeye mwenendo wake unaenda sasa hivi. Amna. Lakini amekuwa tu ni mtu ambaye hasikilizi chochote. Unanielewa kaka?
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nacho.
Mambo zenu?
Poa Joy.
Sorry, toka kule na waita, nimekuja nakimbia nikajua mnanisikia.
Mambo ni mengi Judy, hatuwezi kuwa tunasikia kila kitu.
Sawa, Thomas samani, sijui unaweza ukatupisha kidogo na maongezi na Julie.
Okay, hamna shida.
Thomas, sidhani kama kuna umuhimu wa Thomas kuondoka. Kwa sababu kinachonihusu mimi pia Thomas kinamhusu.
Judy, kwani Thomas ana shida gani akisikia? Mimi na wewe hatuna kitu cha siri chochote.
Juli jamani, sio ugomvi. Afu sio kwamba mimi na siri na wewe, nilikuwa tunataka nizungumze mimi na wewe wawili.
Judy, wewe utakuwa hauna cha kuongea. Tuondokeni jamani.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Hello babe. Salama. Babe, mwenzako nimekumisi. Ndo natoka chuo hapa, niko hapa njiani hata sielewi, yaani niko bored. Natamani kukuona. Ya, natamani hata nipeleke mahali tukaenjoy pamoja mpenzi. Please, naomba nipeleke sehemu nyingine tofauti kabisa ambayo tutakuwa tunakutana mimi na wewe, lakini sio ambapo huwa unakutana na Mary. Alafu babe, nina njaa. Sijala. Basi sawa. Sawa, nitakusubiri. Basi sawa. Na request sasa hivi nakuja.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Thomas.
Naona enjoy mwana.
Enjoy ndugu yangu. Sema nani amekufundisha kupika kiasi hichi kaka? Thomas. Hii chakula ni noma ndugu yangu. Unapika?
Najitahidi.
Hivi vitu umevitoa wapi?
Unajua mimi nilikuwa nyumbani. Napenda kukaa na bibi mkubwa.
Bibi mkubwa eh?
Yeah. Kwa nimejifunza sana kwenye mapishi.
Noma, chakula ni kitamu kinoma.
Na vile upendi kupika una enjoy tu.
Ndugu yangu wewe upo. Unatoa kitu kama hichi.
Ah.
5 star. Hichi kitu unakipata 5 star. Wewe tule tu ndugu yangu.
Sina nisema.
Pole. Pole, pole.
Snack. Karibu.
Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida,